You see, this has come wakati tumeona viongozi wanajaribu kusema kwamba leaders from Mount Kenya ni viongozi ambao wako na ukabila and they refer Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi Gachagua amedismiss hiyo maneno akisema kwamba it doesn't mean that when a leader from Mount Kenya speaks, anaonekana kama mtu wa ukabila. It's high time that other leaders to respect leaders from Mount Kenya. And that's what Rigathi Gachagua is fighting right now. That Farouk Kibet akisema kwamba viongozi wa Mlima Kenya hawataki kabila zingine zikuwe ndani ya serikali, it's something that makes leaders feel bad, even if they are working with President Ruto, others, they are not telling him. By Rigathi Gachagua saying that Mount Kenya will teach President Ruto a lesson, Rigathi is not saying he will fight Ruto directly. He's saying votes can shift. Remember, tukiangalia uchaguzi wa 2022, President Ruto alipata kura mingi sana kutoka Mount Kenya, and if even 20 to 30% of that votes will shift because of local anger, I want to tell you that Ruto's 2027 math becomes harder.